Mambo vipi? Hope utakuwa uko poa na weekend hii ambayo imetolea. Kuna jua, mawingu fulani vya kutaka kunyesha mvua, sijui ndio hicho kijobo jobo jobo nini sijui kinaitwa, lakini nataka kukupa story ambayo sasa hivi ina trendi mtandaoni. Video na audio ya wimbo wa Harmonize Attitude ambao unafanya vizuri kupitia YouTube channel yake vilishuka watazamaji katika hali isiyo ya kawaida. Kupitia YouTube channel ya Harmonize, video ya wimbo wa Attitude ilikuwa na watazamaji 900,000 ndani ya masaa 19, wakashuka mpaka 700,000 ndani ya masaa 20, huku audio ya wimbo huo ikifikisha watazamaji 640,000. Kutokana na sakata hilo na baada ya mashabiki kulalamika juu ya wimbo huo kuonekana kupungua viewers badala ya kuongezeka, Harmonize akawataka mashabiki zake kupuuza habari na kutokumtuhumu mtu yoyote kwenye sakata hilo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliandika, "Hello Konde Gang France and everybody will support my music. Puuzia kila kinachoonekana YouTube. Don't blame anyone. Enjoy the music. Period." So Harmonize amewataka mashabiki zake kuacha kuwatuhumu mtu yoyote yule ambaye anaweza akawa anahusika kuhusiana na swala hili la kupunguza viewers au kuzidisha viewers. Sasa baada ya hili sakata, mashabiki wengi wamekuwa wakisema oh, WCB watakuwa wamepunguza viewers na nini, watakuwa wanachezea hizi YouTube za kina Harmonize, kwa sababu hata Ibra aliimba kwenye nyimbo yake kwamba oh, tunajua kwamba mnachezea sana account zetu za YouTube. So ikapelekea wasikilizaji au mashabiki wa Konde Gang kuanza kuwashutumu WCB kwamba watakuwa wanaiba viewers kutokana na hili tatizo kuwapata wasanii wengi kama kina Baraka Da Prince, kina Alikiba na wasanii wengine limekuwa likiwapata hili tatizo. So wasikilizaji au mashabiki wakasema he, hao watakuwa WCB tu kutokana na mambo yao ambao wamekuwa wakiyafanya labda na nini, ugomvi wa hapa na pale kati ya Harmonize pamoja na timu yake ambayo alikuwa zamani. Hapa nazungumzia WCB. Sasa kupitia hivyo watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na tukio hilo, akiwemo Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange ameposti na kuandika kuwa kwa kusema hakuna mtu anayeweza kushusha viewers za mtu YouTube. Ni hivi, viewers hazijafika tu, asiyekubali kushindwa si mshindani. Au Wasafi washushe viewers wao ndio wenye YouTube ama? Akaweka alama ya kuuliza. Alafu akaendelea, alafu vitu vingine tusipende kudanganyana. Tatizo tunataka kumshindanisha Harmonize na Dai. Hiyo ni hicho kitu hakipo. Harmonize tumshindanishe na RayVany, ila Amo anamshinda RayVany. Ila kwa Diamond hapo tunakuwa wote wajinga. Diamond ana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Yaani hakuna hata wa kumfananisha naye, hakuna wa level yake. Inauma ila ndo kweli. Mi mwenyewe inaniuma ila inabidi nikubaliane na hali. Amo anapomshinda Dai na Wasafi nzima ni kwenye size ya akaeka pale emoji ya biringanya. Mimi na wewe hatujui amemaanisha nini. Hiyo nyimbo mpya ni nzuri sana ila haipo concert. Diamond anachowashinda wanamuziki wetu wengi ni kuwa nyimbo zake zinakuwa nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hiyo new song ya Amo ina sehemu nzuri balaa, alafu sehemu zingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na nyimbo inanoga mwanzo mwisho, sio tu sehemu kidogo tu. Kwa kuwaeleza tu, kinachofanya viewers kushuka ni kwamba kuna watu wana cheat, yani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo sehemu tatu. So viewers zinapanda, baadaye YouTube wanapitia IP address, wanaona walijaribu kucheat ndo wanawaondoa. Au sometime mtu anakuwa ananunua viewers, so baadaye YouTube akipitia wanaondoa walionunuliwa. Kama umemsikiliza Mange vizuri na kumwelewa, amemaanisha kwamba wasanii huwa wanafanya, mtu ameshatoa nyimbo yake, ameshaiweka YouTube, alafu anaangalia kupitia simu yake mara nyingi nyingi, yani anaangalia kupitia mara nyingi nyingi kupitia simu yake, lakini hapo pia anachukua simu ya mtu mwingine anaangalia, anachukua simu ya mtu mwingine anaangalia, au anafungua email, yani anafungua email nyingi, email zingine nyingi ambazo hazina watu, yani huwa zinakuwa kwa kazi hiyo tu kwa ajili ya kuview YouTube video zao. Sijui unanielewa vizuri. Hivi vitu vimekuwa vikifanywa na wasanii wengi sana. Tumeshaona hata WCB imeshawahi kuwatokea, viewers wanashuka. So hapa tutagundua kuwa kuna michezo ambayo huwa inachezwa kama hivyo ambavyo amesema Mange kuhusiana na Na kucheat ni kuiba hizo viewers. Mtu anachukua simu hata tano ana view, au mimi mwenyewe nakuwa naangalia hata mara tano mara sita kule inaendelea kuingia. So Mange hicho ndo alichokimaanisha zaidi. Lakini pia kuna robot ambao huwa mara nyingi sana wanawekwa. Yaani kwa mfano umeona nyimbo ya Harmonize imewekwa pale, ametoa ina viewers milioni 3. Watu wengi sana huwa wanaweka wale robots, yani msanii anakuwa anaweka wale robots kwamba kumbe video imefikisha viewers milioni 3 au video imefikisha hivi, unaona eh? Kumbe kuna robot ambao wamewekwa baadaye YouTube wanakuja kuwatoa, yani wanakuja kuwatoa, so ndo utakuta video inashuka kama hivyo. Lakini kwa YouTube hakuna mtu ambaye anaweza kuchezea akaunti yako labda kuiba, lakini kwa YouTube kuna mtu ambaye anaweza kuchezea akaunti yako. Like, kwa kupitia hivyo pia unaweza kujifunza kwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. YouTube kuna watu ambao huwa mara nyingi sana wanaweka hizo videos, unaona eh? Huwa wanaweka videos za maelekezo kwamba ni jinsi gani ambavyo watu huwa wanaiba viewers au wanatengeneza viewers au kulipa ili viewers waongezeke, lakini baadaye kumbuka kwamba wale viewers wanakuja kufanya nini? Wanakuja kutolewa. Sijui kama wananielewa vizuri. Lakini pia sio Mange tu ambaye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wamekuwa wakiposti kwamba hey, tuwaibie kuna nini, sana sana team WCB kwamba oh, tuwaibie viewers ili iweje, tuwaibie kuna nini hasa, au kuna nini mpaka tuwaibie hizo viewers? Cha ajabu kitu gani? Ukiangalia kwamba wakimlinganisha Harmonize pamoja na Diamond utakuta Diamond ana viewers wengi sana YouTube, ana subscriber wengi sana YouTube, kama ambavyo Mange ameongea kwamba tusimfananishe au kumlinganisha Diamond na Hamo kwa sababu sio level yake. Harmonize level yake ni RayVany ambaye tukiwashindanisha hapa ndo anaweza labda akamshinda RayVany kwenye kuimba utunzi na vitu vingine, lakini kwa sasa hivi tangu Harmonize ametoka WCB kujitegemea yeye mwenyewe amekuwa kama vile ameshuka, tujimuone kwenye show za mbali, show za nje, na mashabiki wanasema oh, Harmonize kafulia mpaka anafanya show za sijui za mitaani na vitu kama hivyo ambavyo WCB hakuwa anafanya hivyo. Lakini kwa upande mwingine tukiangalia ni sawa Harmonize kufanya hivyo kwa sababu anaweza kuwapa burudani hata wale watu wa hali ya chini, kwamba wanaweza kumuona, wanaweza kuburudika na show zao, show zake, wanaweza kumtazama live kwamba hey, huyu ndo Harmonize, sio tu kufanya show kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini zaidi kama ambavyo nimesema, sio tu Mange ama WCB tu ndo ambao wameongea kuhusiana na swala hili, lakini pia hata Diva the Boss amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunajua Diva ni mtu fulani ambaye anageuka geuka, leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko huku. Alikuwa timu ya Alikiba, akagombana na Alikiba, kwa timu ya Harmonize, kafishana na Harmonize. Alishakuwa timu Diamond akagombana naye, ndo akawa timu zote hizi ambazo sasa hivi ziko. Lakini pia huko kote amegombana nao, sasa hivi amerudi tena kwa Diamond, unaelewa? Na ukumbuke sasa hivi Diva anafanya kazi kwa kujitegemea yeye mwenyewe, so pengine anajipendekeza kama ambavyo WCB walisema kwamba anajipendekeza, labda hapatiwe kazi pale WCB, lakini tunajua Diva alikuwa ni mshabiki mkubwa sana wa Harmonize, japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba ni anapenda mziki mzuri, anapenda mtu mwenye heshima. So hatujui sasa hivi Harmonize heshima yake ni wapi imeshuka, labda ni kutokana na sakata la Kajala pamoja na mtoto wake, mimi na wewe hatujui. So sasa hivi rasmi kabisa Diva the Boss ametangaza kwamba yeye ni team WCB for life, yani yeye ni team Diamond kabisa sasa hivi, yani umwambii chochote, atapigana, atakufa kwa ajili ya Diamond. Lakini pia Harmonize anaifukuzia rekodi ya Simba, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye aliiweka kupitia video ya wimbo wake wa aliyomshirikisha mkongwe wa muziki barani Afrika Koffi Olomide. Video hiyo ya Harmonize imepata watazamaji zaidi ya milioni 3.3 milioni YouTube chini ya masaa 48, akifukuzia rekodi ya Diamond ambayo ilifikisha watazamaji kwa masaa machache kufikia rekodi hiyo ya Diamond Platnumz. So hatujui anaweza akavunja record akamfikia Diamond, kwa sababu sasa hivi ya Diamond ina viewers wengi sana YouTube na ni video ambayo imemletea Diamond mafanikio makubwa kwa kipindi hichi ambacho nyimbo hiyo ameitoa. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV na kutakia weekend njema.